Sana Chichi Josephine kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii leo Waziri wa Afya Aden Duale amezindua kamati ya kuhakiki upya madeni ya NHIF kwa hospitali kadhaa humo nchini. Waziri Duale akisema kuwa hatua hii itasaidia kutambua wanaodai madeni halali na walaghai. Kulingana na Wizara ya Afya, NHIF inadaiwa takriban shilingi bilioni 33. Sheila Chelangat anaarifu zaidi.
Kamati ya kuhakiki madai ya malipo kutoka kwa NHIF imezinduliwa rasmi hii leo katika jumba la Afya House. Kamati hii yenye wanachama 18 itajumuika kuchunguza na kuthibitisha madai yote ya malipo yanayosubiri kulipwa kuanzia Julai tarehe 1 mwaka 2022 hadi Septemba tarehe 30 mwaka uliopita.
The verification, all genuine, I want to confirm that, all genuine claims of healthcare providers will be paid, and this committee will be held responsible for the payment made to services not provided.
Kamati hii kwa siku 90 zijazo chini ya mwenyekiti James Masiro itachunguza madai ya malipo kutoka kwa NHIF ya zaidi ya shilingi milioni 10.
As CS, I want to assure you that we will be guided by what is called risk-based approach to our work.
Kamati hii ina jukumu la kutambua madai ya udanganyifu na kutoa mapendekezo ya hatua zitakazochukuliwa kwa madai ya udanganyifu, kutoa mapendekezo ya kuzuia mrundiko wa madai ya malipo na yale ambayo hayajathibitishwa. Wanachama hawa 18 pia wanatarajiwa kuangazia vituo vya afya ambavyo vinadai malipo ilhali vilitoa huduma bila mkataba halali au kutoa huduma nje ya upeo wao. Pia watachunguza hospitali zilizotoa huduma zaidi ya kiwango cha hospitali zao.
It is important that this process is undertaken to guarantee not only value for money, but also transparency and accountability in the purchase of health care services.
Hatua hii ya wizara inajiri baada ya agizo la Rais William Ruto la kulipa hospitali zote zilizo na madai ya milioni 10 na chini kikamilifu, hii ikijumuisha asilimia 91 ya hospitali zilizo na mkataba na NHIF. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.